Aki munaishi pahali pazuri. Saa ile tulikuwako tunashuka tukaona hiyo lake Mungu amewapatia. Lazima nikuje tena nifanye likizo hapa. Hapa kweli ni pahali pazuri sana. Aki chairperson wetu Mama Gladys Wanga, asante sana kwa kunileta hapa kuona hawa Wakenya wenzetu na kusema asante sana kwa kujitokeza leo kukaa kwa hii jua. Na nimeona watoto pia wako hapa. Na sasa tuko hapa kwa sababu chama yetu ya ODM, chama ya Baba Raila Amolo Odinga, iko imara. Sote tunasikitika kwa sababu baba alituacha, lakini hakutuacha bila kutuunganisha na kutuonesha njia ya kupigania demokrasia. Na kwa sababu ya hiyo tuko na chairperson wetu ambaye amesema tutakuja hapa, tuko na by-elections pali nyingi sana, lakini tutakuja hapa tuwaambie chama yetu ambao munaipenda sana inawahitaji tarehe 27. Murauke mapema asubuhi na muende mupatie kura kwa Stephen, nasikia munamuitanga Obiero. Obiero. Sawa. Huyo anahitaji kura zenyu. Na wajua ni by election, labda wengine mutasema hii si kubwa, hii ni kubwa. Kwa sababu hii miaka 2 ambayo imebaki, mnahitaji mtu ambao atawafanyia kazi. Na mkishamchagua, vile najua Mama Gladys Wanga, chairperson wetu, atarudi hapa hapa na wafanyie empowerment kubwa sana. So sisi tunataka kuambia tafadhali, muende mupige kura, mnapigia kura kwa Raila Amolo Odinga, mnapigia kura kwa ODM na mnapigia kura kwa Stephen ambaye amejitokeza. Wajua kujitokeza kuwa unataka kiti ya kulinda watu si rahisi. Amejitokeza, anaenda door to door, anawauliza kura. Ametuambia njooni munisaidie leo tuulize kura pamoja. Ndio maana tumefika hapa. Tunataka kuambia tarehe 27 tafadhali mutembee, muende. Tunasema munaenda hivi, munasema ODM, ODM, Obiero, Stephen, ODM, Baba, kura, chukua, weka kura ya ODM. ODM tuko tayari? ODM mko tayari? Nionyeshe mikono juu wale ambao wako tayari. Asanteni sana, Mungu awabariki.